Naam, ni Simulizi Dunia ndani ya Mbwile J Media, na mimi ni msimulizi wako Mbwile JR. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa nchi kama Ghana kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kubeba watu waliokufa, kuweza kufurahi nao kama ishara mojawapo ya kuweza kuwaaga kabla wao kuweza kuzikwa. Lakini pia imekuwa ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye alikuwa anaendesha magari akiwa amefariki na kuwekwa kwenye jeneza la mfano wa gari. Hii yote ni kuonyesha kwamba ni kile kitu ambacho alikuwa anakifanya alivyokuwa hai. Ni jambo ambalo linashangaza sana, lakini kwao imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Wanaona ni furaha sana kuona mtu akiwa anaonekana kwenye ile shughuli aliyokuwa anafanya angali alipokuwa hai. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anajishughulisha na masuala mazima ya uinjinia, utaweza kuona pia amening'inizwa hapo angani. Anaonekana kabisa yupo na jeneza lake, lakini na yeye pia watu wanamwangalia. Itaweza kukushangaza na kukuuliza pia, lakini ni kitu ambacho kwao ni cha kawaida sana. Hata hawashtuki kuona kwamba labda huenda ni maajabu kama unavyoweza kuona. Lakini pia kwa mtu yule ambaye alikuwa ni mwanamitindo, alikuwa ni sharubaro, watakwambia alikuwa bitozi, alikuwa ni mtu ambaye anajipenda kwa mavazi, naye ataonekana kwenye mavazi hayo hayo angali amekufa. Ni kitu ambacho kinashangaza sana, kinatisha na kuogofya. Hii yote ni Simulizi Dunia ndani ya Mbwile J Media. Watu watakao watakuangalia kwenye muonekano huu ambao ulikuwa unapenda kuonekana angali ulivyokuwa hai. Watu wengi sana watakurekodi, watu wengi sana watafanya vitu ambavyo ni vya kushangaza. Hii ni Simulizi Dunia ndani ya Mbwile J Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni mambo mengi sana ambayo yanafanyika kwenye nchi ya Ghana na imechukuliwa kuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu ni utamaduni ambao wamejitengenezea na wameona kwamba unalipa. Huenda wanaenzi utamaduni wao. Mimi na wewe la hasha hatujui kwamba wanaenzi utamaduni wao au ni nini, lakini wao wanajua kile kitu ambacho wanafanya. Mimi na wewe Mtanzania tunashangaa tu kwamba marehemu inakuwa hivi. Kama unavyoweza kuona pia wengine ambao walifariki walilazwa nje hadharani na watu waliweza kucheza midundiko ya ngoma. Kama unavyoweza kuona, jamii huenda imefurahi, huenda inaamini kwamba huko wanakoenda wameenda salama, huenda ndo maana wanaweka midundiko ya ngoma. Watu wanacheza, watu wanaruka kwa namna yoyote ile, lakini wakiwa kwenye muonekano wa tofauti sana. Wengine wakiwa wamejipaka unga, wamejipaka vitu vyeupe, wanaonekana wamevaa mashuka kimasai wengine, lakini kama unavyoweza kuona mwingine ameshika na panga kabisa. Inaonekana ni jambo fulani la kawaida, lakini ni jambo ambalo watu wamepoteza maisha. Hiyo yote ni Ghana. Hiyo yote ni Ghana. Sijajua mimi na wewe Tanzania kitu kama hiki kikija, je, utakipokeaje? Je, ndugu wa hao waliofiwa wataonaje? Ni hatari sana, ni ajabu sana, lakini ni utamaduni ambao kwa nchi za wenzetu wanafanya na imekuwa ni kawaida sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hii ni Mbwile J Media. Mimi ni Mbwile JR. Ulikuwa na mimi tangu nilivyoanza kwenye kipindi changu cha Simulizi Dunia. Ni Simulizi Dunia ambayo nakufanya ufahamu yale mambo ambayo yamejificha, ufahamu kitu gani kinachoendelea, ufahamu kile kitu ambacho kilishapita, ufahamu yale yatakayokuja miaka ya hivi karibuni. Asante sana, see you next time.